Anajitambulisha kwamba yeye ni Mungu. Mahali ambapo mwanadamu anafika mwisho, mahali ambapo mazingira yanafika mwisho, mahali ambapo wanasayansi wanafika mwisho, hapo ndipo Mungu anajitambulisha kwamba mimi ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwa mimi napenda kusema ya kwamba Mungu afanyagi vitu vile tunavyoviweza sisi kufanya. Kama Mungu angeweza kufanya vitu tunavyoweza kufanya, nafasi yake Mungu haipo. Nafasi ya Mungu inakuja pale ambapo Mungu anafanya vitu ambavyo sisi hatuwezi kufanya. Na ndio maana anaitwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapofika kufanya vitu ambavyo sisi hatuwezi kufanya, ndo pale nafasi yake ya kwamba yeye ni Mungu inachukua nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Mungu linachukua nafasi kwamba sasa hapa mimi ni Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari ule wa 10 ndio tusome, mstari ule wa 11 mpaka 14 anasema, kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yamepotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Basi tabiri uambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niko natafuta hilo kwamba Mungu anamwambia Nabii Ezekieli, watabirie wana wa Israeli. Ni kweli wanaona ya kwamba matumaini yao yamepotea, ni kweli wanaona ya kwamba wamekatiliwa mbali, lakini watabirie ya kwamba ninakwenda kuwatoa kwenye makaburi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninakwenda kuwatoa kwenye makaburi na ninakwenda tena kuwarejesha katika nchi yao, na ndipo watakapojua ya kwamba mimi ni Bwana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hivi, kuna wakati tunafika mwisho. Pale tunapofika sisi mwisho, Mungu anapoinuka na kufanya, ndipo tunajua hakika huyu ni Mungu. Bwana asifiwe. Akili zetu zinafika mwisho, nguvu zetu zinafika mwisho, uwezo wetu unafika mwisho, kila kitu kinafika mwisho, matumaini yanapotea. Mungu anajiinua, anasema ndipo mtakapojua ya kwamba mimi ni Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asema nanyi mtajua kwamba mimi ni Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu. Si mtajua tu kwamba yeye ni Bwana, pale atakapofanya mtajua. Nasema pale atakaporejesha uhai wa kile kilichokufa kwenye maisha yako, ndipo utajua kwamba huyo ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nitakapoyafunua makaburi yenu. Kuna wakati maisha yetu yako makaburini, kuna wakati uchumi wetu uko kaburini, kuna wakati afya zetu ziko kaburini. Pale Mungu atakapokuja na kututoa kwenye makaburi, tutajua kwamba hakika yeye ni Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukasema hivi, uamsho ni Mungu kuingilia kati. Tulisema hivi, uamsho ni hali ya kipekee ambapo Mungu huja kwa njia yenye nguvu na ya wazi kuajilia watu wake. Anapoajilia watu wake waliopoteza matumaini, waliona kwamba haiwezekani, wamejikatia tamaa, Mungu anapokuja kwa njia yenye nguvu tunaita uamsho. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Seme kwenye maombi haya hapa Mungu akujilie. Nasema kwenye maombi haya hapa Mungu akujilie. Nasema hivi, kwenye maombi haya hapa Mungu akujilie. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.